Mwili kama huyo hapa.
Na kwingineko ni kwamba wafugaji katika kaunti ya Samburu wamehimizwa kukumbatia upanzi wa miche yenye kustahimili makali ya kiangazi kama njia ya kufanikisha juhudi za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Haya ni kwa mujibu wa wanamazingira wanaotoa hamasisho kwa wafugaji kuhusu jinsi ya kulinda na kutunza mazingira, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Boniface Barasa.
Kulingana na wanamazingira hawa, pana haja ya wafugaji kukumbatia upanzi wa miche kama njia mojawapo ya kukabili mabadiliko ya tabia nchi.
We have been facing droughts. So tumekuwa na upungufu wa chakula na mifugo. Saizi tunawa encourage kufanya farming together with tree planting. We can say agroforestry. So the trees we are planting give fodder to our animals. Like the Acacia tortilis inatoa pods yenye inakuwa fed on by animals.
Majority of pastoralist communities in Kenya are really facing extreme challenges because of the effects of climate change. One of the challenges is that the drought, the food crisis, water crisis, which actually needs more strategic action to be taken by both county government and national government to make this community navigate this impact of climate change.
Wana mazingira hawa wamejitolea kutoa hamasa kwa wafugaji vijijini ili kuona kuwa wanakuwa mstari wa mbele kuendeleza upanzi wa miche.
Tunasaidia wakulima pamoja na pastoralists kumitigate climate change and also adapt to it through tree planting. We have several species in this our nursery. So the major one is Grevillea robusta, whereby we give farmer seedlings and offer trainings on planting and growing of the tree. So we encourage planting in the farm boundaries. Pia inazuia soil erosion.
So sisi tunawafunza jinsi ya kupanda miti, kando na kuwafunza process, tunaonyesha pia utumizi wa biochar ambayo ni kitu inatumika kwa upanzi wa miti ambayo inasaidia ukishatumia biochar wakati unapanda miti, hiyo wakati wenye jua inawaka mahali penye umepanda miti hapo hivyo haiyayuki haraka, unapata hiyo maji inabaki kwa mchanga muda mrefu. So hiyo ndio ni mbinu ambayo tunawasaidia, alafu tuna encourage pia waanzishe nurseries zao kule manyumbani pale hivyo.
Kando na kuendesha hamasa hii vijijini na walenga wafugaji, wanafunzi wa shule za msingi na sekondari pia ni walengwa kwenye mchakato huu wa upanzi wa miche.
So we encourage schools to really give children this opportunity to and help them form clubs, environmental clubs. This will help them grow trees in schools and also at home. By planting these trees, they will have a good opportunity to cope with the climate change.
Hata hivyo, changamoto kuu inayosibu mchakato huu mzima wa upanzi wa miche ni uhaba wa maji. Wito ukitolewa kwa viongozi na serikali kuhakikisha kuwa wanaochimbia wakazi maji ya kutosha.
Wafugaji kupanda miti, changamoto ambayo wameibua ni ukosefu wa maji, na ningependa kuhimiza serikali na viongozi watusaidie katika uchimbaji wa maji ili tuweze kuendelea na hii kazi.
Ni jitihada zinazolenga kufanikisha uhifadhi na utunzaji wa mazingira. Boniface Barasa, Runinga ya Citizen, Gatuzi la Samburu.
Na taarifa nyingine zinaarifu kwamba vijana katika kaunti ya Isiolo ni